Mambo vipi mwana SnS, popote pale ambapo unatutazama, tupo Zanzibar bado. Hapa ni Fumba Town, sehemu hii inaitwa ni Urban Care Clinic, ambayo ni hospitali inayofanya mambo makubwa sana katika eneo hili lote huku Zanzibar, na nipo na Catherine Maura ambaye ndo amekuwa mwenyeji wangu katika episode zote hizi za kuangalia masuala mbalimbali, elimu mbalimbali ya afya na masuala ya lishe vile vile. Na Catherine yeye pia ni mtaalamu kabisa, mbobezi wa masuala ya misosi.
Asante.
Kwa sababu misosi siku hizi ndio inatuletea shida sana.
Asante sana. Kweli, ndio. So, yeah. Mimi ni mtaalamu wa lishe na sio lishe tu, lishe bora. Na wengine wananiita clinical nutritionist, wengine dietitian, yote ndo mtaalamu wa lishe bora.
Naam.
Ninapatikana hapa Urban Care Clinic na hii clinic ipo Fumba Town. Tunawasaidia watu wengi katika jamii ili kuhakikisha kuwa wamepata afya bora, na pia wakija hapa tunapenda wagonjwa wetu wawe very comfortable. Na tunawatibu not only by medicine, lakini kwa jinsi tunavyowakaribisha na wanaenda nyumbani wakiwa wameona tumesaidika. We also go to the community ambazo zipo around us. Tunafanya community work kusaidia watu kwenye jamii ili waweze kupata matibabu, kwa sababu healthcare muhimu na wengine hawapati pesa ya kupata matibabu. Kwa hivyo tunaangalia kila mtu, watoto wadogo hadi wazee, tunawashughulikia.
Umesema swala muhimu sana la jinsi ambavyo mnavyowakaribisha wagonjwa na mnavyowahudumia kabla hata hawajapata vipimo ama matibabu.
Yeah.
Ile tu unavyowakarimu inawaponya na kujisikia kwamba kumbe tatizo langu linakwenda kuisha.
Yeah.
Niwapongeze kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Sasa leo Catherine, tuingie kwenye eneo lako ambalo umebobea zaidi, masuala ya lishe, masuala ya nutrition kwa Kiingereza. Tunazungumzia nutrition and gut micro. Ili neno naomba unifundishe na litamkaji tafadhali.
Gut microbiome.
Microbiome.
Wengine wanasema microbiome.
Ni sahihi kusema hivyo?
Inalingana na mwalimu wako wa Kiingereza, yote yapo sawa.
Oh, kwa hiyo nikisema micro ni sawa tu, microbiome, lakini microbiome kama ndo inaswaga hivi.
Yeah. Microbiome, microbiome, yote sawa. Yeah.
Mimi nataka nikae.
Ni kama vile mtu akisema potato, potato.
Okay.
Tomato, tomato.
Okay, yote sawa tu.
Yote sawa. Yeah.
Lakini kwa Kiswahili rahisi ni lishe na afya ya mfumo wa chakula.
Yeah, kweli kabisa.
Hebu tueleze kuhusiana na hii dhana ni kitu gani sasa?
Tukieleza lishe bora katika mfumo wa chakula, tunaangazia specifically mfumo wako wa chakula ambao ni tumbo lako, utumbo, small intestine na large intestine, utumbo mikubwa na midogo. Kwa hivyo tunahakikisha kuwa mfumo wako wa chakula una afya. Na tunaangalia ndani ya mfumo huu wa chakula, ni vizuri mtazamaji akafahamu na asisahau, kwa sababu hii itampa motisha, motivation ya kutumia lishe bora. Ni 80% ya kinga yako ya mwili inapatikana katika mfumo wa chakula. Pia kuna neurotransmitter ambayo inatolea katika mfumo wetu wa chakula, 95% inatoka katika mfumo wa chakula ambayo ni serotonin. Kwa hivyo mfumo wako wa chakula ni kama unabeba kila kitu. Kwa hivyo ukiwa na mfumo una afya wa chakula, pia maradhi yanapungua kwa kiasi kikubwa.
Tungekuwa kule Dar tungesema umepigaje hapo kwenye uliposema serotonin. Hebu tueleze ni kitu gani na ina faida gani kwenye mwili?
Serotonin ni neurotransmitter ambayo inatolewa na mfumo wetu wa chakula. Na hii serotonin kazi yake ni kudhibiti hamu yako ya chakula, your appetite, inadhibiti usingizi na inadhibiti hisia zako. Yaani kwa ufupi tunamaanisha hii serotonin ndio tunasemaje, ndio ina regulate mood zako za kila siku, hisia zako zikoje. Na neurotransmitter inabeba like a lot of importance kwenye afya ya mtu. Kwa hivyo inamaanisha kuwa Ubongo wako sio ubongo number one, na ubongo wa pili ni mfumo wako wa chakula.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kama mfumo wako wa chakula haufanyi kazi, ambao tumesema ubongo wa pili, basi ubongo wa kwanza utakuwa umetatizika, kwa sababu ile serotonin 95% inatoka kwa mfumo wa chakula, basi tumeharibu pia afya yetu ya akili kama lishe bora haipo.
Mm. Okay. Hiyo ndo
Serotonin.
serotonin.
Yes.
Kwa hiyo usingizi huu tunaochapa usiku, hii kitu usipokuwa nayo utapata tabu.
Hatupati usingizi. Na tukiangalia afya ya akili, wataalamu wa afya ya akili mimi nimefanya degree ya nutrition na dietetics, kwa hivyo masuala ya lishe bora, lakini pia nikifanya research yangu nikapata kuwa kuna wagonjwa wanaweza kuja kuniona mimi kama mtaalamu wa lishe, lakini nikawatuma kwanza kwa daktari wa afya ya akili, kwa sababu kama haya mambo haipo sawa, basi mfumo wake wa chakula hautakuwa sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo ni muhimu sana watu wakaangalia afya zao za akili, wakahakikisha wapo freshi, ili usingizi, mood yako, watu wanakuwa hawapo kwenye mood nzuri, hisia zao hazipo sawa kwa sababu mfumo wa chakula haupo sawa.
Mm. Hebu tuongee kuhusiana na hii microbiome. Sawa?
Yeah.
Hilo neno ya microbiome ya utumbo ina maana kwa nini ina maana kubwa na kwa nini tunatakiwa kulinda mfumo wetu wa chakula?
Yeah. Yes. Haya. Wacha niwasaidie kusema kwa njia rahisi.
Yeah.
Tuseme bakteria nzuri na bakteria mbaya kwa mwili.
Mm.
Hizi bakteria nzuri zinatusaidia kuwa na afya nzuri, na bakteria mbaya ndio zinachangia magonjwa katika mwili wetu. Kwa hivyo bakteria nzuri zinakuwa kwenye lining ya mfumo wetu wa chakula kuzuia bakteria mbaya zisiingie kwenye mwili wetu.
Mm.
Kusipokuwa na usawa, yani bakteria mbaya zikawa nyingi na bakteria nzuri zikawa kidogo, basi maradhi yanaingia mwilini. Na yanaingia vipi? Bakteria nzuri zikipungua, bakteria mbaya zinapenya ndani. Yani sort of inakuwa kama mfuko ambao una mashimo.
Mm.
Kwa hivyo chochote kinaweza ingia, kizuri kibaya kinaweza ingia. Lakini kukiwa na usawa, tunahakikisha kuwa zile siku ambao unapata maradhi zinapungua, na pia bakteria nzuri zinasaidia kupunguza uvimbe, inflammation ndani ya mwili yako.
Mm.
Hauwezi ona uvimbe, lakini uvimbe inasababisha maradhi mengi kama ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kisukari, na pia maradhi kama uzito uliopitiliza.
Mm.
Watu wengine wanapata maumivu kwa muda mrefu kwa sababu hakuna usawa wa bakteria nzuri na bakteria mbaya. Kwa hivyo ukisahau chochote, kumbuka kuwa bakteria nzuri zinachangia kuwa zile siku ambazo unaumwa sana zinapungua.
Mm.
Ndio.
Mm. Sawa, tuende kwenye njia gani ambazo mtu anaweza kuzifuata au kuzifuata ama kuzimaintain ili kurudisha na kuhakikisha kwamba anakuwa na microbiome ya utumbo yenye afya.
Okay.
Mm.
Vitu ambavyo mtu anatakiwa afanye, na pia hii nafikiri itajibu swali kuwa ni vitu zipi ambazo ninazifanya zinachangia hizi bakteria nzuri kupungua.
Mm. Okay.
Msongo wa mawazo. Okay.
Mm.
Msongo wa mawazo unachangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa bakteria nzuri. Yani inamaanisha kuwa tujitahidi sana tutunze afya zetu za akili, kwa sababu either ukiwa na sonona au ukiwa msongo wa mawazo au maradhi mengine ya afya kupungua, na ndio maana utapata basi bakteria nzuri zimepungua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa maradhi tena yanaingia, sawa. Kitu kingine cha pili cha kuzingatia ni kuhakikisha kuwa lishe yetu ipo bora, sio lishe tu, lakini lishe bora. Na lishe bora tunasema isiwe na vyakula ambavyo vimekobolewa au processed foods ambazo zina sukari nyingi, zina mafuta mengi, zina chumvi kwa wingi.
Mm.
Hizo zinachangia zile bakteria nzuri kutoka na zile bakteria mbaya zikawa nyingi. Ndio maana unapata watu ambao wana uzito wa kupitiliza, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha. Ndio maana huwa tunasema inatokana na mtindo wa maisha au lishe mtu anaitumia, kwa sababu ya hizi bakteria Zina play part kubwa sana kuhakikisha kuwa hakuna maradhi yoyote.
Yeah.
Jambo la tatu la kuangalia ni utumiaji wa antibiotics na antacids.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanatumia hizi dawa. Kwa hivyo sisemi wasizitumie, hapana.
Yeah.
Nasema wazitumie lakini kwa ushauri wa daktari. Nafikiria mara nyingi wakifanya zile, wakirusha zile advertisement za madawa, mwishowe wanasema zitumike kwa ushauri wa daktari. Kwa sababu daktari atakupa ile dose inahitajika na atakwambia utumie kwa siku 5, siku 7, na tuhakikishe antibiotics ambazo tunatumia tumalize dosage yake. Usipewe antibiotics ya siku 5, siku ya pili ukasikia nishapona. Hiyo ina build kitu resistance, na ukitumia hiyo dawa haitakusaidia. Okay, hiyo ni pande ya madaktari.
Yeah.
Sasa tukirudi kwa lishe, hizi antibiotics na antiacid huwa zinaua vitamin ambayo inaitwa vitamin B12. Na hii vitamin B12 ikiuliwa, basi maradhi yanarudi. Kwa hivyo inamaanisha vipi? Tumia dawa, lakini tujaribu kuongeza bakteria ambazo zipo nzuri kuhakikisha kuwa kuna usawa. Hivyo vitu vitatu tukizingatia zitatusaidia sana katika kutunza gut microbiome au microbiome.
Kuna vyakula tunavyovitumia, tunavyovila vimechacha au kwa kimombo fermented food. Vyenyewe vina mchango gani kwenye afya ya mfumo wa chakula?
Kiasi kikubwa, kwa sababu hizo ndio chakula tunasema zina bakteria hai, live bacteria. Hivyo vyakula ambavyo vimechacha vina bakteria, yani bakteria yenyewe.
Mm.
Na tulisema katika kipindi cha sijui kama ni cha PCOS ama ni cha kidney, tulisema kuwa tunafunza wagonjwa wetu kusoma nutrition label. Kwa kila chakula ambayo unanunua kwenye supermarket na kwa imeandikwa imetengenezwa na hivi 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 vitu.
Yeah.
Na mkienda mkinunua kwa mfano yogurt, mtindi, itakuwa imeandikwa hapo stripo, majina ya Kiingereza, coccus.
Yeah.
Hiyo inamaanisha ina bakteria yenyewe ambayo tunaihitaji, kwa hivyo inarudisha bakteria nzuri.
Mm.
Najua mtu anauliza vyakula vipi? Kuna mtindi au yogurt. Pia nimeambiwa Wachaga wanatengeneza vyakula ambavyo vipo fermented kwa mahindi, mtama, uwele, na hizo zinatusaidia kurudisha bakteria nzuri kwa mwili wetu. Zingine ambazo watu wanaweza nunua kwenye maduka yetu ni kwa mfano kombucha. Hizo zinapatikana kwenye maduka na ukiulizia watu wa Dar, watu wa Zanzibar utapata. Kwa hivyo itaweza kukurudishia bakteria iliyo nzuri kwa mwili wako.
Mm-hmm. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba vyakula vilivyochacha sio vya kuvidharau.
Sio za kuvidharau. Mfano mzuri nitasema kwa wanawake wajawazito ambao au wanawake kwa kawaida. Sisi nafikiria ndio tunapata UTI zaidi kuliko nyie wanaume.
Ni kweli.
Jitahidi utumie mtindi, yogurt, vyakula ambavyo vipo fermented vimechacha ili kusaidia ile bakteria nzuri kurudi.
Mm.
Na kila tukipata UTI tunapewa antibiotics. Kwa hivyo antibiotics zinatoa bakteria mbaya na zinatoa bakteria nzuri.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu bakteria nzuri zishatoka, basi bakteria mbaya zitarudi. Kwa hivyo inakuwa kama upo kwenye ile cycle ya kutumia antibiotics. Lakini kila siku ukijitahidi utumie hivi vyakula ambavyo vimechacha, mtindi, yogurt, hata wamama wajawazito, zitatusaidia sana kuhakikisha kuwa bakteria nzuri zipo vizuri. Kwa hivyo ile UTI ambayo tunapata haitajirudia kila wakati.
Hebu tuzungumze kuhusiana na watoto. Kuna mambo yoyote maalum ya kuyazingatia kuwahusu wao?
Am I correct nikisema kuwa watoto ndio kizazi kijacho? Ndio Kiswahili.
Yeah, uko sahihi kabisa.
Sasa hawa watoto ndio tunahitaji kuangalia vizuri ili wasije wakapata magonjwa yasiyoambukiza. Na mtu akielewa hili somo la lishe kwa mfumo wa chakula, nafikiria maradhi yatapungua.
Yeah.
Mtoto anapozaliwa, Mwenyezi Mungu amemuumba kuwa haezi tumia chakula kingine isipokuwa maziwa ya mama yake. Yale maziwa ya mama yanakuwa ina bakteria hizi ambazo mtoto akikunywa maziwa inapata bakteria nzuri na inasaidia kuzuia maradhi Hata baadaye kupambana na maradhi mengine akiwa mkubwa.
Mm.
Kwa hivyo mtoto anahitaji kunyonya maziwa ya mama kwa muda wa miezi 6. Yaani ukihesabu siku ya kwanza hadi mwisho wa siku 180. Hizo siku zikishaisha, basi anaweza anza kula chakula kingine.
Mm.
Najua sisi wanawake tuna kazi, lazima turudi kazini. Mtoto atanyonya vipi miezi 6 na labda sina likizo au miezi 3 haitoshi.
Mm.
Hapa Urban Care Clinic tunawafunza wamama na familia ili wawape support. Mimi napenda kusema ukitaka kubadilisha kitu vizuri kwa jamii, iwe kila mtu anampa support anayeumwa. Kwa hivyo ni vizuri kujua kuwa maziwa ya mama akishayakamua vizuri, aweke kwenye kopo ambazo zinafaa, anaweza kunyonyesha huyo mtoto.
Yeah.
Na hayo maziwa yakiwa kwenye fridge ambayo ina mlango mmoja, inakaa kwa miezi 3. Kuna fridge ambayo zina milango miwili, inakaa kwenye freezer kwa muda wa miezi 6.
Mm.
Na zile freezer ambazo zipo freezer peke yake, maziwa yanakaa hadi mwaka mmoja. Kwa hivyo tunawafunza mama wakamue maziwa, na inawezekana, kwa sababu labda itakuwa jambo mpya kwa wengi, lakini inawezekana na hayaharibiki, na mtoto ananenepa, anaongeza.
Mm. Na hayaharibiki.
Na hasa ukikamua yale maziwa ya mama, kadri mtoto anavyoendelea kukua ndio maziwa yanaendelea kuwa na mafuta mengi.
Okay.
Kwa hivyo Mungu anajua mtoto akifika miezi hii tunatoa hiki mtoto anachohitaji. Kwa hivyo tunawashauri wanyonyeshe watoto. Hawa watoto ambao wananyonya inatakiwa angalau wanyonye hadi miaka 2 ikiwezekana. Ukiona changamoto angalau fika mwaka 1.5, lakini jaribu fikie miaka 2.
Mm.
Na inasaidia mtoto asipate obesity, uzito uliopitiliza, au allergies au mzio, au kuna skin condition. Watoto wengi wanapata eczema. Hii maziwa ya mama inamsaidia katika kupambana na haya maradhi. Watoto pia na daktari huwa wanahakikisha kuwa especially hapa Urban Care Clinic tunajitahidi sana kama mtoto hahitaji antibiotics hatuwapi hadi wakati lazima apewe, kwa sababu zile antibiotics zinawaathiri pia kwa kutoa zile bakteria nzuri. Kwa hivyo mtoto ukimpeleka kwa daktari atakushauri. Unajua wazazi wengine ukienda hospitali ukose kurudi na dawa wanashangaa, mbona daktari hajanipa?
Mm.
Lakini hawa watoto wadogo sio lazima wakatumia hizi antibiotics, lakini kama ni lazima, maziwa ya mama itamsaidia kurudisha zile bakteria nzuri. Na kama ni mtoto mkubwa anakula vyakula, basi mama atajitahidi amlishe vyakula ambavyo vitaongeza bakteria nzuri kwa mwili.
Catherine, kuna hivi vitu vinaitwa prebiotics na probiotics.
Yes.
Hii ni nini tofauti yake? Ni vitu gani na vinatofautiana vipi?
Vinatofautiana, pre ni kabla na pro ni baadaye. Okay, pre inamaanisha hivi vyakula havina bakteria hai, lakini zinasaidia utengenezaji wa bakteria ambazo ni nzuri kwa mwili.
Mm. Mm.
Probiotic yenyewe inamaanisha ina bakteria yenyewe ambayo ukinywa ina bakteria kabisa. Kwa mfano mtindi au hivyo vyakula ambavyo vimechacha vinakuwa vina bakteria hai kabisa. Prebiotic tunapata katika vyakula ambavyo vina fiber.
Mm.
Na ndio maana wataalamu wengi wa lishe watakushauri kuwa tumia vyakula vya mimea zaidi kuliko unavyotumia vyakula vya wanyama, kwa sababu hivi vyakula vya mimea, kwa mfano mboga za majani au protein za mimea, zinakuwa zina prebiotic. Yaani tukizila hizi fiber au nyuzi nyuzi zinaenda zinatengeneza bakteria hai katika mfumo wetu wa chakula. Na hizi fiber, nasisitiza, zinapatikana katika mimea. Kwa hivyo lishe yetu iwe na mboga za majani, na mboga za majani sio matembele na mchicha na Chinese peke yake.
Mm.
Bamia, tungule kama Zanzibar tunavyopenda, au nyanya, karoti, biriganya, tango, zote zinakuwa katika hiki kikundi. Pia matunda kama ndizi inachangia prebiotic bacteria, inatengeneza bakteria nzuri. Kitunguu saumu, Mboga zingine za majani tunaziita leeks, na pia vitunguu vinasaidia utengenezaji wa hizi bakteria. Kwa hivyo lishe ina mambo mengi. Kwa hivyo lishe bora litakusaidia kutengeneza bakteria kama haujatumia vyakula ambavyo vina bakteria hai, au unatumia mtindi na yogurt ambazo zina hizo bakteria hai.
Mm. Tumekuwa tukisikia mara nyingi kwamba afya ya mfumo wa chakula ina uhusiano na watu kupata maradhi ya saratani. Ikoje?
Yeah, kwa sababu saratani ya colorectal cancer inakuwa kwa watu wengi sana duniani.
Mm.
Nafikiria kama sijakosea itakuwa namba 3 kwa kansa ambazo zinasababisha maafa duniani.
Mm.
Na hili jambo la kusikitisha, of course, mtu kupata saratani. Kwa hivyo inaonyesha kwa wanasayansi, kumbuka kila kitu tunachokisema hapa ni kitu ambacho ni sayansi, wamefanya research na wakapata kuwa tunahitaji probiotic, lishe bora ili kusaidia tusipate hii saratani ya colorectal cancer. Na hili ukitaka kwa ufupi, tumia vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi, tumia a lot of fiber foods. Kwa hivyo inamaanisha mboga zetu za majani ndo zitakuwa nyingi.
Mm.
Tutatumia matunda kwa wingi, lakini tupunguze kwa kiasi kikubwa nyama, mishkaki, nyama choma, tuipunguze, yani isikuwe ile ambayo yani it's watu wengi sana wanatumia nyama, lakini mboga za majani hata tukipakua sahani yetu, mboga ni kadogo, alafu wali, alafu kipande kidogo cha kuku au kipande kidogo cha samaki, lakini tubadilishe, kwa sababu ukishatumia wali, wali ushakobolewa, sawa.
Sana. Yeah.
Kwa hivyo hauna ile fiber ambayo tunaihitaji kutengeneza hizi bakteria hai. Lakini ukitumia kwa mfano unga wa dona, unakuwa na hii fiber ambayo itatusaidia kutengeneza bakteria hai. Hivyo ndio maana kila saa utasikia mtaalamu akisema tumieni vyakula vijakobolewa, na itatusaidia sana tusipate hii kansa ya colorectal cancer.
Mm.
Na test pia ambayo tunaweza fanya hapa Urban Care Clinic ni Hemo-Occult ambayo inaangalia saratani ya colorectal cancer. Unaweza tutembelea au ukabook appointment na sisi ili tuweze kukusaidia zaidi na tukakupa tips nyingine zaidi ya lishe ili kuhakikisha kuwa saratani hatupati saratani, kwa sababu saratani either ikigunduliwa mapema inaweza pata tiba, au ukijitahidi upunguze hatari za kupata saratani itakuwa vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Yeah.
Haya, na Catherine ameshusha nondo hapa kwa lugha rahisi kabisa, hata kama wewe huelewi masuala ya kidaktari, umepata vingi vya kujifunza, na muhimu zaidi ni kuchukua tahadhari. Kwenye hizi episodes zote tatu zilizofanya, amekuwa akitupa hizo tips za kujiepusha na haya maradhi ambayo mwisho wa siku yakikupiga unakuja kutumia gharama kubwa sana.
Yeah.
Lakini cha muhimu kabisa ambacho Catherine amesema kuhusiana na Urban Care Clinic ni kwamba kuna hizo consultation ambazo si lazima uje, lakini imenishangaza hapa kwamba inaitwa hii ni nini hii hapa? Hii ni remote consultation. Una schedule. Kwa hiyo hii kuna hizi ni wanazihitaji hizi pia QR code.
QR code, yeah.
Hizi unazifanyaje?
Hizi una scan, yeah, tunaweza tukajaribu.
Tunaweza tukajaribu hapa au
Kwa hivyo hii code unaiscan.
Kikubwa kabisa ambacho nimekipenda ni niliposhika hii ambapo ni remote consultation, convenient and cost saving.
Yeah. Yeah.
Ina rahisi lakini pia inapunguza gharama. Lakini ni hii hapa QR code ambapo mtu anaweza kuscan hapa kama wewe una, mimi ninatumia Infinix.
Anaweza scan popote ulipo.
Kwa hiyo ni scan QR code hapa, nikishaiweka hiyo inanipa, nikibonyeza hapa inanipeleka kwenye website.
Kwa exactly.
So tayari health quiz, free video calls with our doctors, chat with us, our website, our reviewers, kila kitu.
Yani exactly. Kila kitu. Kwa hivyo unaweza book consultation hapo, weke miadi na sisi na itakusaidia popote ulipo.
Okay.
duniani, kama upo Marekani, kama upo Iringa, kama upo Dar, tutaweza kushauri.
Yeah.
Na mtu najua anaweza kuwa na wasiwasi, naweza jishauria kwa njia ya video? Inawezekana, kwa sababu corona ilitufunza kuwa haya mambo yanawezekana. Kwa hivyo sio lazima tuende ofisini.
Sio lazima muende ofisini mkutane au face to face, yeah.
Kwa hivyo daktari ataweza kukusaidia ukiwa mbali na hata tutaweza kukupa ushauri au kama ni vipimo. Pia tunafanya ziara za nyumbani, like home consultation. Kwa hivyo unapiga tu simu, tunakuja nyumbani kwako, our doctors wanajua specialization ndo yao. They come with kila kitu. Kama kuna vipimo vya maabara watachukua sample, utapelekewa dawa. Kwa hivyo tunaenda mahali mgonjwa yupo ili turahisishe matibabu. Kwa hivyo activities zipo nyingi. Kwa hivyo kwenye especially hii QR code kwa ambao wanashangaa sisi tuko na physical copies, tutaweza kuweka kwenye mitandao yetu ya kijamii on our Instagram Urban Care Clinic, na pia kwenye website utaweza kuscan popote ulipo and then ukutane na the best doctors, nurses, lab technician, kila mtu hapa Urban Care.
Yeah.
You will be very, very happy.
Akiwemo Catherine mwenyewe, kama unataka kufundishe namna nzuri ya kupunguza uzito, kuepuka haya magonjwa yasiyoambukiza kwa kutumia lishe vizuri, basi miongoni mwa watu ambao unaweza ukawafanya nao appointment kwa kutumia hiyo QR code ni yeye vile vile, si ndio?
Yeah, ndio. Na tulimalizia tukisema saratani. Tulikuwa na Cervical Awareness Month. Cancer, saratani ni issue kubwa sana kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hivyo sio saratani ya colorectal cancer peke yake ya mfumo wa chakula, kuna kansa za aina nyingi, na tunapenda sana here at Urban Care Clinic to focus on prevention. Tusifocus yenyewe kwenye tiba peke yake, tunawasaidia watu wasifike katika afya ambayo sasa wanahitaji tiba zaidi. Kwa hivyo tunaelimisha jamii, tunaenda kwenye community zetu, tunawasaidia, tunaongea nao, manesi wetu wanaenda wanapatana na watu ili tuweze kuprevent hizi saratani kupata. Na kama mtu atagunduliwa na saratani, basi matibabu yake itafanyika mapema.
Okay.
Yeah.
Catherine, mimi niseme asante sana kwa elimu hii ambayo umetupa ya muhimu sana ya kuokoa maisha yetu.
Yeah. Karibu sana.
Muendelee kuwepo Urban Care, mfanye mambo makubwa zaidi, na pengine in the future labda mtakuja Dar, unajua mtasogea zaidi na vitu kama hivyo.
Yeah, tutakuja, tutafika.
Muendelee kukua.
Tutafika. Mwenyezi Mungu atatutanguliza.
Okay.
Yeah.
Niseme asante pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye hizi episodes za hapa Fumba Town Zanzibar, Urban Care Clinic, ambapo tumejifunza mengi sana. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingine, unakuwa ukivisikia unaogopa, lakini utafanyaje? Inabidi uvisikie ili tujirekebishe na tuishi maisha mazuri. Frederick Bundala ndio jina langu. Asante kwa kunifuatilia. Kama wewe umenifuatilia tangu tulipoanza na hizi episodes, kuanzia kwenye siku ya wanawake duniani, siku ya figo duniani, na leo tukizungumzia masuala ya lishe na hayo tuliokuwa tunazungumza leo, wewe basi ni MVS, Most Valuable Subscriber, au sio, wa Simulizi na Sauti. Asante na kwaheri.
Karibu Urban Care Clinic. Tunatoa huduma bora za kiafya kwa viwango vya juu na kimataifa hapa Fumba Town, Zanzibar. Hapa Urban Care Clinic tunahakikisha kuwa huduma zetu ni za kitaalam na zinalenga mahitaji ya mgonjwa. Ukifika Urban Care Clinic utahakikishiwa huduma bora zaidi. Umakini wetu na usikivu wetu huwa ni wa kipekee. Huduma tunazozitoa hapa Urban Care Clinic ni ushauri na matibabu, huduma za maabara, tunafanya chanjo na ukaguzi wa afya za watoto, tunafanya pia checkups ambazo ni za hali ya juu kwa watu wa aina yote, tunafanya pia huduma za dharura, huduma ya kwanza, pia tunafanya ushauri kwa njia ya video, simu au mitandao ya kijamii. Kila kitu tunachokifanya, tunakifanya kwa manufaa ya kuimarisha afya ya mgonjwa. Urban Care Clinic, kliniki yako Zanzibar.